Naam, unaposikia sauti hii basi jua ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe lakini pia umetana notification. Kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Bwana, huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kufahamishana kile ambacho tunacho kupitia meza yetu ya michezo ya Talent Sport kutoka hapa Talent Online TV, na tunaambiwa sababu tano Simba inawachapa Nigeria, ama sababu tano za kuonyesha kwamba sasa Nigeria kwa Simba lazima kae. Ni kwamba kocha wa Simba Sven Vandenbroeck pamoja na bosi wa timu hiyo kwa sasa wanaweza kuwa na furaha baada ya kupangiwa Plateau United FC ya Nigeria kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika kutokana na sababu tano ambazo zinawapa nafasi ya kusonga mbele. Hata hivyo, mashabiki wa Yanga hawatakuwa na nafasi ya kuwazomea Simba kwa kuwa mechi zote hazitakuwa na mashabiki kutokana na janga la corona. Lakini Simba wamepangwa kuanzia na Plateau United kwenye hatua ya awali ya michuano hiyo mikubwa ya Afrika, ambapo wataanza ugenini nchini Nigeria Novemba 27 au 29 kabla ya kurudiana Desemba 4 au 9 jijini Dar es Salaam. Lakini wakati kikosi hicho cha Simba kikianza maandalizi kwa ajili ya michuano hiyo, hizi hapa ni sababu nne ambazo zinawapa nafasi ya kusonga mbele dhidi ya wapinzani wao. Kwanza, kucheza kwa muda mrefu kutocheza kwa muda mrefu. Hii ni sababu kubwa sana ambayo inawapa matumaini Simba ya kuwachapa wapinzani wao kwenye mechi hizo mbili. Lakini Plateau haijaweza ama hawajaweza mechi yoyote ya kiushindani tangu mwezi Machi baada ya ligi hiyo kusimamishwa kutokana na virusi vya corona. Lakini pia wakati Plateau United wakiwa hawana ufiti wa kucheza mechi, Simba wao wamecheza mechi za ngao ya jamii, ligi kuu bara na zile za kirafiki ambazo zinawapa muda wachezaji kuzoeana na kukocha kutambulisha mifumo na mbinu zinazo ama anazozitumia vizuri kwa sasa wakiwa wamecheza michezo 10 ya ligi. Lakini pia uchanga wao kwa Simba Plateau United, licha ya kuwa mabingwa wa Nigeria, lakini sio timu kubwa nchini humo kulinganisha na kina Enyimba, lakini pia wameachwa mbali kiukongwe na Simba hasa katika kushiriki michuano hiyo mara kwa mara. Lakini mara ya mwisho walishiriki michuano ya ligi ya mabingwa mwaka 2018 wakati Simba ilikuwa msimu uliopita. Simba ilianzishwa mwaka 1936 wakati Plateau United ikianzishwa mwaka 1975. Corona imewapa nafasi Plateau United wapinzani zaidi ya kutangazwa kuwa mabingwa wa Nigeria kutokana na milipuko ama mlipuko wa virus ya ama virusi vya corona baada ya kuwa kileleni mwa msimamo wakiwa mbele ya Enyimba. Kama ligi ingeendelea basi corona ingeisha. Yawezekana wasingepata mafanikio ambayo wanayo kwa sasa kwa kuwa ligi yao iliweza kufutwa. Mechi hazina mashabiki. Uzuri wa mechi zote mbili hazitakuwa na mashabiki, jambo ambalo linaweza kuwa faida zaidi kwa Simba kutokana na kuwaepuka mashabiki wa wapinzani wao kule Nigeria na hapa nchini, hasa wale wa Yanga. Chama Kagere kuwabeba. Jambo la tano ambalo linawapa uhakika Simba na kusonga mbele dhidi ya wapinzani wao ni kuwa na mchanganyiko wa wachezaji wengine wa kigeni wenye uzoefu na michuano hii. Simba ina mchanganyiko wa wachezaji wa kigeni wakiwemo Meddie Kagere na Clatous Chama, wakati Plateau United wana mchezaji mmoja pekee ambaye anatoka nje ya taifa hilo. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa ambaye tayari usha subscribe, lakini pia umetana notification. Kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote unakuwa unazipata. Kumbuka pia Instagram account yetu kule ni jina moja tu ambalo ni Talent Online TV, lakini pia usisahau kulike, share, Kucomment ili kupata mchango wako kupitia hapa hapa Talent Online TV. Nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine, lakini pia niseme tu kwa heri na nikutakie siku.